City.
RMDC. Tunamalizia.
Asante sana. Sasa tupo.
Haya, wakumbushe viongozi wa vilabu, mkuu wa vilabu kutupeana vyeti vyetu. Twende kwenye medali.
Wanafungua champagne.
Lakini kila halmashauri iliyohudhuria lazima ichukue cheti cha mahudhurio kwa maana ya pongezi kwa kuhudhuria. Vyeti vya ushiriki.
Champagne hiyo baada ya kuchukua kwa mabingwa wa kuwa mabingwa wa jumla.
Njoo meza kuu kwa kila halmashauri kwa ajili ya kuchukua.
Vile vile tumechukua makombe zaidi ya 10 na medali za kumwaga.
Kila halmashauri ikachukua vyeti vya ushiriki.
Hiyo ndo Dar City mwaka huu tumefunga rekodi.
Lakini pia wale washindi wa riadha,
Tumevunja rekodi.
Yuko Tunduma mji. Sawa.
Halmashauri gani? Bango liko wapi? Yuko Mufindi, yuko Mufindi. Yuko Mufindi. Watu wa Mufindi wako wapi? Watu wa Mufindi wako wapi? Mufindi.
Sawa.
Wako Mufindi.
Baada ya Mufindi anakwenda wapi?
Anakuja kanasogea.
Anaanzia Ikungi.
Anakuja.
Anakuja Ikungi sasa.
Anakuja.
Naomba msogeze Ikungi hapa.
Anakuja.
Ikungi wako hapa.
Anakuja mbele sasa.
Mtazamaji, mbele yenu na mshindi wa amepata medali katika michezo ya riadha. Riadha iko na vitu vingi. Atatuambia yeye ameshiriki mchezo gani na alikuwa wangapi. Karibu sana mwalimu.
Kwa majina anaitwa Abdalla Abdalla. Ni mwalimu kutoka Moshi DC, shule ya msingi Magungo. Nilishiriki mchezo wa kurusha mkuki na nikafanikiwa kupata mshindi wa tatu kama inavyoonekana hapa kwenye medali.
Hongera sana.
Asante sana.
Na ni juhudi gani zilizokufanya mpaka ukachukua namba 3 badala ya namba 1?
Ni mazoezi tu ya mara kwa mara, hakuna siri nyingine.
Mkali aliyokupita ametoka wapi?
Kale alinipita ametoka ni jirani yangu Rombo, Rombo DC. Bwana Makasa.
Hongera sana. Unatuahidi mwakani utakuwa mshindi wa ngapi?
Na ahidi mwakani kwamba atakuwa mshindi wa kwanza tena kwa tofauti ya kubwa kabisa kutoka mpinzani anayenifuatia.
Hongera sana.
Amina.
Naam, ni mchezaji mmoja wapo kutoka Moshi DC ambaye amejinyakulia medali ya riadha. Hongera sana, na ni kijana anaonekana ni yuko vizuri. Na mbele yangu kuna kocha wa timu. Utatuambia timu yako uliandaje, na mbele yangu naona kuna vikombe vitatu pamoja na medali.
Ya, timu yetu tuliandaa vizuri lakini tulitumia muda mrefu kutengeneza timu.
Changamoto za kuandaa muda mrefu na mwisho wa siku mkapata vikombe vichache ni nini?
Changamoto za michezo hii ni kwamba ni muda kutokana na walimu wana kazi nyingi, shughuli nyingi, ni muda ndio sababu ukiona kwamba tunapokwama ni muda ambao mtu anabidi ajitoe kwa kujitoa sadaka ili aweze kufanikiwa.
Pongezi za pekee ziende kwa mwenyekiti wetu mtu wa nguvu sana,
Sio haba, amepata vikombe vitatu kama hivi. Kuna baadhi ya halmashauri hazijapata hata kimoja. Sisi tuwapongeze kwamba mmejitahidi na hatimaye mmewakilisha vizuri. Na kikubwa zaidi, nyinyi hamna dosari. Mnatuahidi nini mwakani?
Mwakani tunategemea kufanya makubwa zaidi kwa sababu ya nguvu ambayo tunategemea kwenda kuwekeza kwenye michezo.
Hongereni sana.
Top scorer magoli ya handball.
Na top scorer handball, hebu tuambie mawili matatu.
Kocha, top scorer.
Vipi? Game zilikuwaje?
Jeshi Godfrey Lutende.
Mechi zilikuwa nzuri sana, nimefurahia, nimejifunza vingi na namshukuru Mungu nimefunga magoli mengi sana.
Magoli mangapi?
Magoli 26.
Inakupelekea timu yako kuwa nafasi ya ngapi?
Imepelekea timu yangu kuwa nafasi ya tatu, lakini si haba, mwakani namba 1
Mwenyekiti msaidizi mama yangu Grace,
Tuko pamoja.
Moshi DC.
Okay.
Bwana Haji huyu tunakushukuru sana. Wewe umekuwa mwandishi wa habari bora katika SHIMISEMITA 2024 jijini Mwanza, hukubagua halmashauri wote, ulitupa haki sawa, uliturekodi, uliturusha. Tunakupenda. Mwa.
Asanteni sana. Tuonana hemi.
Tuonana Tanga raha.
Okay, Mungu akipenda tuonana. Naam, hawa ni ndugu zangu wa Kilimanjaro, tunaagana nao, tunasema mwakani Mungu akipenda.
Usitekwe.
Bye. Dar City.
Haya, wakati Dar City haraka haraka. Wakati huo wazee wajiandae volleyball. Volleyball kwa upande wa wanaume. Volleyball. Tanga yuko wapi? Haya, Dar City mfuate. Volleyball. Mshindi wa pili upande wa wanaume North.
Pisha, pisha.
Shida wanapigwa picha si na watu wao kule.
Dar City.
Kwa diwani, twende kwa diwani pale.
Kwanza upande wa wanaume Rungwe.
Mshindi wa tatu wako na kombe lao. Moshi DC wamechukua mshindi wa tatu hapa. Naam, Dar City ni washindi wa tatu upande wa volleyball. Anakuja captain pale anachukua. Naam, tunamuona captain Dar City hawa.
Upande wa netball tujiandae, Ubungo MC.
Dar City hawa wakichukua kombe, mshindi wa tatu Dar City wanakabidhiwa pale na mgeni rasmi Dar City hawa.
Mheshimiwa mgeni rasmi hapo, mwenyekiti wa SHIMISEMITA. Wanaofuata sasa ni Urambo kwa mchezo wa volleyball, mshindi namba 3.
Mshindi na Dar City wakishuka hapo.
Mshindi namba 3 Urambo, upande wa volleyball.
Yes, wakishuka na kombe lao.
Wakati huo volleyball, mshindi wa tatu Dar City.
Twendeni uwanjani. Twendeni uwanjani, twendeni uwanjani. Dar City wamechukua kombe lao la kwanza, wana makombe zaidi ya 8. Leo tutapiga picha mpaka tukome. Dar City hao. Dar es Salaam City. Tuko viwanjani tukiwakilisha, yes. Dar es Salaam City tunawakilisha watoto wa mjini hawa, katikati ya nchi, katikati ya jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam City tunawakilisha Mwanza huko. Yes, tuko vizuri. Hatuboi, wala hatupoi. Sisi ndo mabingwa. Yes, mabingwa wa jumla.
Mshindi wa pili ni Catherine Peter kutoka Dodoma. Catherine Peter kutoka Dodoma. Mshindi wa kwanza ni Neema Michael.